Tunaenda kuanza stand up comedy na kwenye stage sasa naomba nimlete kijana pia kutokea hapa hapa Dar es Salaam. Huyu kijana ana mwili fulani hivi wa fedha, na Mwenyezi Mungu kamjalia kweli ana kipato hicho pia. Na sio mwingine anakwenda kuwa Ayubu TZ.
Ai, ara wewe. Dakota Kifaru. Somwana, somwana, huyo snitch somwana, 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 hey.
Chezea John Peter we, piga umate.
Mbona kama unaniweza?
Hizo ndo nyimbo zetu watoto Uswahilini. Unajua kuna baadhi ya wanaume mpaka leo wanaamini kwamba wanawake wa Uswahilini hawana gharama. Lakini hakuna watu wenye gharama kama wanawake wa Uswahilini, kwa sababu Slay Queen anakuomba leo 300,000, akuombi tena mpaka mwezi ujao. Lakini mwanamke wa Uswahilini kila baada ya siku mbili ana shughuli. Kila baada ya siku mbili ana shughuli. Sasa hapo inabidi umpe 15,000 ya pesa ya kijola. Achilia mbali zile 10,000, 10,000 kila siku unazompa. Ukija kupiga mahesabu mwezi mzima umempa 900,000. Na wewe bado hujajinunulia Azuma milioni. Na UTI ya kuambukizwa na wanawake wa Uswahilini haiponi kwa Azuma. Mpaka uagizie dawa kutoka Iringa Makambako ndio inapona. Na UTI imegawanyika kwenye makundi mawili. Kuna ile ambayo unaumwa watoto kuanzia miaka 18 kushuka chini. Hiyo inajulikana kama kichocho. Inapatikana kwenye maji machafu na maji yaliyotuama. Alafu kuna ile UTI kubwa ambayo tunaumwa sisi malijendi. Hiyo inapatikana Riverside, Manzese, Uwanja Afisi na Kona Bar. Sasa hiyo ni UTI ambayo inapatikana kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Sasa twende mikoani. Kuna sehemu kunaitwa Container, Musoma moja hiyo. Kuna sehemu panaitwa Villa Park, Mwanza hiyo. Sehemu ya mwisho makao makuu ya nchi panaitwa Chako ni Chako, Dodoma hiyo. Yaani hapo unajua sisi wanaume tupo wana tofauti tofauti. Ushanielewa? Alafu kuna hii tabia madokta inabidi waache. Mfano mtu unaumwa zako vizuri tu, unaumwa kwenda zako hospitali, dokta anakupima, anakuja kugundua wewe una UTI. Sasa baada ya kutibie anakuambia kamlete mwenzako tuje kuwatibia wote. Jamani, mtu nimemtoa Tinda, unaniambia nikamchukue, namtoa wapi? Wakati alikuja mara moja kunifanyia delivery. Mimi na blaza yangu anaitwa Salehe. Huyo Salehe UTI imemtesa kwa muda mrefu sana. Yaani ilifika kipindi mpaka akaenda hospitali, madokta wanamwambia we usipange mstari, nenda pale kachukua Azuma. Tushajua unachoumwa. Na Salehe akaenda mbali. Kwa jinsi UTI ilivyomsumbua muda mrefu, ikafika kipindi akawa anajua dawa zote za UTI. Juzi kati hapa kuna dawa amenielekeza, ameniambia nichukue mchaichai na tangawizi nichemshe kwa pamoja. Kikombe kimoja asubuhi, kimoja jioni. Ndani ya siku 30 UTI yote inakatika. Hivi ninavyokuambia Salehe amefungua pharmacy Bonyokwa huko. Na nilichokuja kugundua kwamba UTI ni ugonjwa wa kimaskini kama ilivyokuwa kupandisha mashetani. Yaani huwezi amini mpaka leo tunavyoongea Baltazar hajawahi kumeza Azuma. Na hakuna kipindi cha furaha kinaleta majonzi kama kipindi cha ndoa za Uswahilini. Pale ushakabidhiwa mke wako unataka kuondoka naye, alafu DJ kuna nyimbo apige, lazima furaha igeuke majonzi. Nimekulea mwanangu meleleka, sasa umekuwa mwanangu naondoka. Yaani hiyo nyimbo ikipigwa, mama bibi harusi atalia. Mama bibi harusi atalia. Yaani utafikiri mwana anaenda moja kwa moja. Kumbe anakaa wiki mbili tu anaachika. Kashazoea vigodoro. Watanzania tupo milioni 60 kama sikosei. Katika milioni 60 asilimia 90 hatuna bima za afya. Na mimi niko mmoja wapo. Na serikali kila siku inapiga makelele kuhusu bima ya afya. Ila watu wanaingilia huku yanatokea huku. Na kinachosababisha Tanzania wengi tusiwe na bima ya afya ni kitu hichi kimoja. Kwa sababu sasa unamkuta mtu anatembea na ilizi masaa 24 mfukoni.
Anachale mwili mzima kama chombeza. Alafu huyo mtu umwambie akate bima ya afya, ni ngumu kukuelewa kwa sababu mwenyewe tayari ana bima yake asili. Thank you for time.
Oya,